Mdogo wangu, najua kuwa haukuwa kwa mumeo na leo inafika siku ya nne. Vipi, unaweza ukaniambia ulikuwa wapi?
Hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani? Hisia zangu, hisia kama si wewe. Hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani? Hisia zangu, hisia kama si wewe.
Ajenda samahani. Kwa maongezi nataka nizungumze na wewe. Basi tusije pale.
Habari yako binti?
Salama kwema.
Uko sawa? Oh, samahani, unaweza ukanipatia namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ya nini?
Ilikuwa ni vyema ungenipatia namba ya simu, maana mimi sina lengo mbaya na wewe, ni raia mwema.
Naomba simu nikuandikie.
Hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani? Hisia zangu,
Hii hapa.
Sitoshe, baada ya muda nitakupigia ili nikuelekeze wapi unikute tuongee.
Sawa, nimekuelewa.
kama si wewe. Oh my feeling, oh my feeling, oh my feeling, oh my feeling. Mbona maumivu?
Hodi. Neila.
Ade.
Hodi mwaya.
Karibu ndugu yangu. Wewe tena shoga yangu. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante kabisa.
Karibu tuongee bibi. Mama.
Poa kwema.
Vipi wewe?
Safi.
Shemu.
Ah, jambo. Shoga, nikwambie kitu.
Ehe, niambie.
Leo najiona mtu mwenye bahati kubwa sana.
Wewe nawe kwaje? Bahati gani hiyo?
Nawe presha ya nini sasa?
Presha lazima, maana nataka nijue hicho kitu ambacho kinakufanya uwe na furaha shoga yangu.
Nimekutana na kijana mmoja hivi, akaniita, akaanza kutoa sifa, maana yule dada ni mzuri sana. Mwisho akaniomba namba, na mimi nimempa.
Sasa hapo ndipo ulipokosea udugu wangu. Unawezaje kutoa namba wakati wewe ni mke wa mtu?
Mke wa mtu kwa mume gani pale?
Nasema kwa mume gani?
Sikia, mimi nilipitia kukusalimia tu, acha niondoke.
Haya, sawa. Huyu naye ana makuu, mke wa mtu labda anaendelea kutoa namba. Endelea na shughuli zangu, atajijua mwenyewe.
Mke wangu,
Wewe nini?
unauliza nini? Nahitaji haki yangu ya ndoa.
Ukihitaji haki yako ya ndoa, naomba hela ndio nikupe hiyo haki yako unayozungumzia.
Mke wangu, ina maana ninunue, sio?
Hujaelewa au?
Hapana.
Wewe nini? Mbona king'ang'anizi? Ah!
Ina maana uko serious?
Haujaelewa, nimeongea lugha gani hapa mpaka usinielewe?
Mke wangu, usiponipa wewe haki yangu, unadhani nani atanipa?
Tumia pesa ndio upewe vitu vizuri hivyo ambavyo unavitaka.
Basi sawa.
Sawa, haya mapenzi ni uchoyo, ila sio sawa kunifanyia hadi mimi uchoyo. Ah, hisia, hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani? Hisia, hisia zangu, hisia kama si wewe. Hisia, hisia zangu, hisia nimwonyeshe nani? Hisia, hisia zangu, hisia kama si wewe.
Habari?
Safi. Vipi?
Safi, kwema.
Kwema.
Huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Afadhali tumekutana hapa.
Vipi, kuna tatizo?
Hapana, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Okay, sawa. Tunaenda kuongelea nyumbani au tutaongea hapa hapa?
Hata hapa tunaweza tukaongea.
Okay, sawa, nakusikiliza.
Asupa, mficha malazi kifo umuumbua. Najua una mpenzi, unampenda sana. Ila jaribu kufikiria hisia zangu, nipe nafasi uone thamani ya upendo wangu.
Mary, ni sawa, ila tambua kisicho riziki hakiliki. Unasema nifikirie kuhusu hisia zako. Je, umewahi kufikiria kuhusu hisia zangu? Sikia Mary, najua unanipenda sana, ila mimi sina hisia na wewe. Hivyo naomba usije ukaniharibia mahusiano yangu, maana mimi kuna mtu ninampenda sana. Nadhani umenielewa.
Mama.
Shit! Neila! Neila! Ah!
Sasa.
Niache. Wacha niondoke.
Japo siku moja ungenikumbuka na kuzilinda hisia zangu, maana nakupenda sana. Japo siku moja ungeyatafakari haya, yani mwenzako nakupenda mwaya, usikaze sana tari taya. Natamani ufungue moyo wako upokee upendo nilio nao, maana nakupenda sana. Ah, yeah. Natamani niufungue moyo wangu utazame upendo nilio nao, ili ujue nakupenda sana, ili ujue nakupenda. Oh my feeling, oh my feeling, oh my feeling, oh my
Kunywa, sahau shida.
Au sio?
Yaani hapa ni kuponda raha tu, kunywa maji.
Vipi lakini umejisikiaje?
So, fresh.
Fresh, au sio?
Maisha mdogo wangu huko nyumbani, kirudi tu mama suti mimi atakoma. Nikitoka minyama kama sielewi wala nini hapa.
Sawa, wewe kunywa lakini hakikisha usizime, sawa? Yaani kunywa kunywa ila usizime. Fika nyumbani salama, sawa?
Yaani hapa ningepata safari lazima yaani ningezielewa kinyama nyama. Wakunywa umeishiwa, niagizie. Wacha leta zingine hapa, ni mwendo wa kunywa bia tu mpaka kieleweke.
Huwa tunaingia jirani.
Hapa ni pombe pombeka, shosho vibe kama oya kunywa cheers basi kidogo. Maisha yenyewe haya, upate siku ya kula kula, kipate hivi enjoy namna hiyo bwana.
Sawa.
Sasa sikia, huyu wacha namuita anikubali, alafu mimi natumia pesa zangu. Natoka nenda kwa mtego, yaani naenda kuponda maji.
Yaani kwa hiyo ina maana hapa unatoka sasa hivi unaenda kulewa tena.
Napitia pale kaonje kidogo, alafu napita hivi. Wewe shika tayari hapo. Napiga zangu. Kwanza sikia joto na sweat. Oya.
Fresh yani noma.
Kama vipi nile tutazungumza. Baba. Huku nimegaisha na nyumbani.
Yeah. Hebu sikia kwanza.
Rafiki yangu, nilikuwa siamini nilipoambiwa wewe unalewa na kulala vilabuni kila siku.
Kwa hiyo umeamini?
Sitaki kujua chanzo cha wewe kulewa, lakini kumbuka pombe haijengi. Badilika.
Wewe ni rafiki yangu tu, mambo yangu hupaswi kujua, alafu usichokijua siri ya mtungi haijuae kata.
Siri ya mtungi haijuae kati. Ina maana kuna jambo ambalo liko nyuma yangu mimi silifahamu kuhusu yeye. Amepatwa na nini?
Mke wangu, mbona kufunga mlango? Unaenda wapi?
Mimi natoka naenda kwa rafiki yangu na nitachelewa kurudi.
Mke wangu, unatokaje hali ya kuwa mimi sijala kitu chochote kile?
Unataka mimi nifanye nini?
Hisia, hisia zangu, hisia, nimwonyeshe nani? Hisia, hisia zangu, hisia, kama si wewe. Hisia, hisia zangu, hisia, nimwonyeshe nani? Hisia, hisia zangu, hisia, kama si wewe.